Matarajio yetu kuwa viongozi na waalikwa wengine ambao watapata nafasi ya kuweza kushuhudia uzinduzi huu ama onyesho hili la premiere pale tarehe 23 Juni katika ukumbi wa sinema Mlimani City, watakuwa mabalozi wazuri ili kuweza kupeleka salamu kwa Watanzania ambao na wao baadaye watapata nafasi ya kuiona filamu hii katika platform mbalimbali, kuweza kuambia nini wamekiona, nini wamejifunza na wanaweza kuzilinganisha wapi filamu za Kitanzania na zile za nje ambazo wakati mwingine tunaziangalia wote jamani, zingine huwa wanakuwa wameungaunga tu, au niyo wamwangalie filamu Jafari, tunaangalia tuna zingine za kuungaunga tu, janja ujanja. Sisi tunasema huo janja ujanja basi tuweke pembeni. Kuna filamu za mataifa mengine sitaki kuyataja, jirani zetu huku Afrika Magharibi, wakati mwingine inalazimika kuwa na remote mkononi masaa yote iki naangalia, lakini huwa hatuchoki, tumo tu nang'ang'ana tu. Sasa hii ya kwetu kwa nini tushindwe? Tumeitengeneza katika ubora ambao huhitaji kuwa na remote za ziada kuweza kuitazama. Lakini baada ya uzinduzi wa tarehe 23 ya Juni mwaka 2023, tunategemea maonyesho mengine yataendelea katika mikoa ya Dodoma, Arusha, Tanga na Mwanza kwa upande wa Tanzania bara. Lakini kipekee sana tunategemea kuwa na maonyesho mengine katika visiwa vya Zanzibar. Na hii tumeiweka kwa makusudi kwa kuchukua nafasi ya mafuriko ya watalii ambao kwa sasa wengi wao wanamiminia katika visiwa vya Zanzibar.
Kuipongeza kampuni ya Azam Media kwa dhati kabisa kwa jitihada zao ambazo wamekuwa wanaziweka katika kulisukuma mbele gurudumu hili la sekta ama tasnia ya filamu hapa nchini kwa uwekezaji wao mkubwa ambao wamekuwa wanaufanya kwa miaka kadhaa sasa. Tunafahamu kwa kiasi gani sekta ya filamu hapa duniani inakuwa. Uwekezaji peke yake ambao unapelekea pato la filamu hapa duniani sasa hivi imeshafikia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.2. Pato tu linalotokana na masuala ya filamu duniani. Sasa kwa hapa Tanzania, sekta ya burudani ambayo filamu imo ndani yake imekuwa inaongoza kwa kasi ya ukuaji kwa miaka mitatu sasa. Ripoti ya juzi ambayo tumesikia bungeni kwa mwaka 2022, sekta ya burudani filamu ikiwemo imekuwa kwa kasi ya asilimia 19.
Najua unaona robot kila pahali, lakini mchezo huu una drama, kuna mambo ya familia. Kama unaona pale kuna watu, kuna characters wako kule. Sasa sio ma robot, ma explosion, ma actions tu, kuna mambo ya familia, kuna drama, kuna sitaki kusema romance, lakini drama zipo. Sio kila kitu kuhusu my action peke yake, lakini kuhusu drama zipo kwenye mchezo. So msione marobot kila pahali, moja, mbili, tatu, kila yani marobot kwenye mchezo 24 hours. Drama bado zipo, mambo ya familia. Hata ukitazama kwenye trailer zipo.